Kama meneja wa muziki wa Singeli ambao wanafanya poa sana, ambao wanainua vipaji, ambao wanatoka chini wanaenda juu. Ukiangalia wasanii wengi sana wa muziki wa Singeli wameweza kupitia kwa meneja BADLOSO. Hebu BADLOSO, niulize swali moja ambalo la kizushi. Kuna mambo ambayo yanaendelea mtandaoni kuhusiana na wasanii wa muziki wa Singeli kupiga show kama kusapoti. Hilo jambo wewe kama meneja mkongwe unaongelea vipi?
Hilo jambo ambalo linaongelewa lipo na imekuwa kama ni system ambayo sasa ipo karibia watu wote wanaitumia. Kwa namna moja au nyingine inachangia sana kushusha wasanii wetu, kwa sababu unakuta msanii ana show kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili, zote za kusapoti.
Hivi unamjua Video Boy wewe? Baba JJ. Jumapili eh.
Usitegemee kama huyo msanii ataendelea, usitegemee kumuona na huyo msanii kumuona na maendeleo wakati sehemu ya kazi yake anaifanya bure.
Sahihi. Sahihi sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo labda wito wangu kwa wale ambao sisi wana familia wenyewe, au sio, ndio wa kujenga, kuombeana kwamba da jamani, system hii hapa kweli, hata kama mimi ni BADLOSO na waamudu wasanii wengi, au sio, lakini nisiwatumie kwenye engo hiyo kwa sababu si wasapoti na wadidimiza.
Sahihi sahihi.
Yeah, kwa hiyo ni sisi wenyewe kukubaliana na kuua huo mfumo and then kuanzisha mfumo mzuri ambao utaleta faida au manufaa kwenye maisha.
Okay, swali langu la pili kwamba kuna namna gani vipi kwamba naona kuna watu wanaongelea vibaya sana muziki wa Singeli bwana, wasanii wa Singeli wa shamba, wasanii wa Singeli wanafanya moja mbili tatu. Wewe kama wewe binafsi kauli uliyoisikia siku ya kwanza ulisikiaje?
Mimi kwa sababu namjua yule mtoto ni fundi saa, yule Rich Msafi ni fundi saa. Kwa hiyo sasa
Bwana Rich Msafi wewe fundi saa BADLOSO.
kwa hiyo sasa unajua mafundi saa sometimes wanapozungumza vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa sababu tayari shamjua fundi saa, unakuta watu kama sisi tunamwacha, tunaendelea na maisha yetu, kwa sababu Singeli ni kubwa kuliko Rich Msafi, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kudili na mtu mmoja, yani individual, wakati tuna Singeli imebeba public ya watu, umeelewa?
Neno moja la kumwambia Rich Msafi yeye ni nani?
Yeye ni fundi saa.
Fundi saa.
Anajua.
Mara yake lazima achungulie chungulie.
Yani fundi saa unajua?
Yes.
Unajua yani fundi saa manake. Unajua karne hii ya sasa hivi iliyokuwepo, mafundi saa wote wapo vijijini.
Okay, sahihi.
Huku mjini watu saa ikiharibika wanatupa wananunua nyingine.
Mara saba mpaka 3,000.
Saa mpaka 3,000. Sasa umekaa unatengeneza saa, unajua huyo bado mshamba.
Sahihi sahihi. Bwana, hapo mara kwanza tulikuwa tunatawaliwa sana na muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Hivi wewe kama binafsi ulikuwa unajisikiaje hivyo unatawaliwa na Bongo Flava? Alafu Singeli inaonekana muziki wa kiuni.
Kikweli na ilikuwa mimi nilichukulia kama kitu ambacho kinatu inspire na sisi tubadilike tuwe kama wao. So nowadays tulivyokuwa sisi sasa tunatawala game. Ya, imekuwa kama ni chachu, lakini pia tumewadhihirishia kwamba inawezekana.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo wasiudharau muziki wetu, na sio tu kuwatawala, lakini pia muziki wetu umekuwa na sifa kuwa muziki wa taifa.
Ni muziki wa taifa. Sahihi.
Kwa hiyo manake tuna element nyingi ambazo zimetufanya kuwepo hapo au kuwa sisi kama ni special pia.
Sahihi sahihi.
Yeah.
Kwa wasanii wa Singeli unawasihi nini mradi kwamba wasiachie upenyo muziki wa Bongo Flava ukaja kutawala tena?
Bwana, mimi mtu ambaye napenda sana maendeleo.
Okay.
Yaani ninachokitaka mimi kwanza wasanii wa Bongo Flava sio wanatuzidi ni kujibrand.
Sahihi sahihi.
Umenielewa? Kwa hiyo na sisi tujibrand, tuhakikishe kwamba tunajibrand, tunakuwa na akili ya biashara, tunajiheshimu kwanza sisi kama sisi. Unajua msanii wa Singeli ana tabia ya kujichukulia simple.
Sahihi sahihi.
Hiyo ni weakness yetu. Tusijichukulie simple kwamba sisi ni wasanii kama wao. Tufanyeni kazi, tupambaneni, mwisho wa siku tunaweza pia tukawa na idadi kubwa ya watu wenye mafanikio kama waliokuwepo kwenye miziki mingine.
Mfano imetokea labda ghafla mtu anasema bwana BADLOSO, nembo yako nimeielewa, t-shirt zako kali. Gharama ya t-shirt ipoje?
Kwanza lete kwanza lete toe sasa kwenye mfuko mdogo wangu.
Bwana meneja ana surprise t-shirt maana anaitwa meneja
Yaani kwa mfano hii kwanza hii mimi nakupa hii. Umeona hii international hii inakubless wewe familia hiyo hiyo shina yako.
bwana BADLOSO kani bless. Okay. Bwana Mama J jiandae kufua huko.
Umeelewa? Kwa hiyo kama mtu anapenda kupata t-shirt zetu za International Gang, zipo t-shirt original kabisa, nzito, hazichuji, tunauza kwa bei shilingi 25,000. Kwa hiyo watu wakihitaji wanaweza kuwasiliana nasi, lakini wakifika International Gang Sinza, yani wakifika Sinza yote
Emu kwa watu ambao wanahitaji hivi ruksa kuingia katika genge yako ipoje? Utaratibu upo au kuna gharama zozote?
kwenye kuingia kwenye gang kuna utaratibu wake.
Utaratibu wa kuingia kwenye genge ya BADLOSO.
Kwanza unakuja kama nani? Hiyo moja, msanii wa DJ, producer, umeelewa, au dancer au nani, umeelewa.
DJ, producer, okay, dancer.
Tukishajua hiyo, kila hizo sekta nilizokutajia zina utaratibu wake. Dancer na taratibu wake, msanii na taratibu wake, DJ na taratibu wake. Lakini mbali na yote ni lazima kwanza uwe na talent ya hicho kitu ambacho unakuja nacho.
Lazima uwe na kipaji, maana kwamba kama uelewi kipaji.
Kama unakuja kama dancer basi hakikisha unajua dance.
Okay? Sahihi.
Yaani hatukai na watu, ndio maana unaambiwa International Gang.
Wasanii waliopo pale wote, madirector, maproducer wote ni international.
Sahihi.
Yeah.
Bwana Wisho Boy Vidi, videoboy.com. Nipo na meneja BADLOSO, mtu ambaye international manager, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwamba hivi almost kama una wasanii kama wangapi?
Mimi pale sasa hivi na wasanii kama 17, lakini gang lina watu kama 70 plus. Unajua mimi hapa ndo mtu wa kwanza. Nieleweke vizuri, mtu wa kwanza kuanzisha gang kwenye Singeli.
Okay. Mfano mfupi kwamba nahitaji kujua aliyekushawishi uingie kama meneja au ni mtu gani ambaye uko unamgeza sana kwa namna gani, vipi uweze kujifunza kutokea kwake?
Mimi hapa kibongo bongo nimekaa na Meja Kandolo, nafanya naye kazi.
Okay. Kandolo baba.
Kandolo baba ndo mwalimu wangu ambaye ni mentor wangu, amenifundisha vitu vingi, lakini kwa nje namfuatilia meneja mmoja anaitwa Asa Asika, ni meneja wa Davido.
Yes, sahihi. Sasa Davido.
Sababu mimi ujue sababu mimi natamani sana kwenda mbele.
Obio.
That's why unaona nimeleta vitu kwenye game na watu wanavifuata.
Sahihi.
Makundi yalikuwepo, lakini hakukuwahi kuwa na gang kwenye, haikuwahi.
Sahihi. Yeah, gang hamna, yes.
Kwa hiyo international gang ndo gang ya kwanza. Lakini tunaona pia ndugu zetu wengine wanatufuata nyuma, wanafanya kama sisi. Kitu kizuri. Yeah.
Bwana BADLOSO bwana ana mambo mengi sana. Hatuwezi kumaliza sasa hivi. Wisho Boy Vidi, Video Boy. Namna gani ya kumpata BADLOSO?
Ukitaka BADLOSO unaweza ukaingia kwenye account yangu hapa Instagram, pale unaandika manager BADLOSO, TikTok International Manager BADLOSO, au pia unaweza ukanipigia simu, namba zangu zipo hapo.
Twende. Bwana kwa ajili ya kazi hizo.
Kwa ajili ya kazi 0621 55 22 52.
Bwana Wisho Boy Vidi, videoboy.com, Baba JJ.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.